Hawa ni wananchi wa tarafa ya Malangali wilayani Mufindi mkoani Iringa waliojitokeza kumlaki naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile. Naibu waziri amefika hapa akiwa ndiye mbunge wa jimbo hili la Mufindi Kusini, lengo ikiwa ni kuja kukabidhi gari la wagonjwa lililotolewa kwa ajili ya kituo cha afya Malangali, na hapa anaeleza.
Imekuwa ni kilio kwa muda mrefu cha wananchi wa tarafa hii ya Malangali. Madiwani wenu hawa wameteseka sana kubeba watu kwenye magari yao. Wako wenzetu inawezekana wamepoteza maisha kwa sababu ya kukosa huduma. Rais wetu ametoa ambulance moja kila jimbo la uchaguzi. Nataka muelewe, ukiondoka hapa usianze kunisifu sana mimi. Mimi mjumbe tu, ila mjumbe makini najua kufuatilia mambo. Kila jimbo la uchaguzi limepewa ambulance moja. Mimi nina kata 16. Kutokana na hali halisi ya uhitaji, nimefanya ziara kata hii ya Malangali yote. Nimefanya ziara kata ya Ihowanza mara mbili mara tatu. Nimezunguka kata nzima ya Idunda mara mbili mara tatu na maeneo mengine jirani. Nilikuwa naumia sana tabu ambazo mnazipata ndugu zangu wa ukanda huu. Ndio maana niliposikia rais wetu amesema wabunge mtatoa ambulance moja kila jimbo, jiandaeni. Akili yangu ya kwanza kaanza kuwaza Malangali. Nikasema ambulance hii ikifika iende Malangali.
Mbali na kukabidhi gari hilo, naibu waziri Kihenzile ameeleza namna serikali inavyotekeleza miradi ya maendeleo katika eneo hilo.
Lakini pamoja na ambulance hilo gawa leo, katika ukanda huu wa Malangali tutembee kifua mbele mambo yaliyofanyika na yanayoendelea kufanyika. Tumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru yeye kwa sababu ndiye alitoa fedha. Ninyi ni mashahidi ya ukarabati mkubwa uliofanywa kwenye shule yetu ya Malangali hapa. Ni miaka mingapi imechukuliwa mpaka kufanya ukarabati uliofanyika miaka miwili nyuma? Ninyi ni mashahidi. Tuna mradi mkubwa wa hapa Waimai unaochukua Ihowanza, Malangali na Idunda. Ilikuwa ni historia miaka yote hiyo. Kama haitoshi, tunao mradi wa pili wa Mbaramaziwa unaochukua kata nzima ya Mbaramaziwa, unaongeza kijiji cha Mkangwe kule Idunda, diwani nyingi huko pale, unaongeza Kinyegembasi kule Itandula, unaongeza na Iramba kata ya Itandula.
Akizungumza kwa niaba ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Festo Mgina akaeleza na msimamo wa halmashauri katika usimamizi na matumizi ya gari hilo.
Mbele yao nataka nitamke neno kwa wananchi hao, wananchi wako, na ndio matakwa yako miaka yote, na hata wewe umekuwa ukiniambia kwamba tukipeleka gari kule mwenyekiti haipaswi kutoka. Sasa natamka leo, gari utakayotukabidhi hii, makao yake makuu yatakuwa hapa Malangali na haitatoka. Ndugu zangu wa Malangali, muwe na imani, hii gari hamtasikia tena imetoka, itabaki hapa, na ikitoka hapa imeenda dispensary huko.
Nao baadhi ya wananchi wa Malangali wakaeleza namna gari hilo litakavyowasaidia katika kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya.
Kabla gari hatujalipata kwetu tulikuwa tunapata shida, watu wengi wamefariki kupitia kutokuwa na usafiri huo, lakini tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea gari hili pamoja na mbunge wetu Kihenzile kwa kutuletea, kwa kutukomboa. Tunawashukuru sana.
Cha kwanza kabisa ni mshukuru mama yetu Mama Samia kwa kutuletea hii ambulance, kwa sababu tulikuwa tunapata shida nyingi sana. Unakuta mtu unaumwa huko hapa mpaka uanze kupiga ambulance kule Mafinga au Iringa mjini mpaka ije hapa, kwa unaweza muda mwingine kama ni mtoto au mama unaweza kupoteza maisha. Lakini kwa hivi hapa tunashukuru sana, imetuletea, itatusaidia kwa namna moja au nyingine.
Naibu Waziri Kihenzile amewataka wananchi kuendelea kuunga mkono kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi kubwa anayoifanya kuwahudumia wananchi.